I'm Brian Peter, first year computer science.
Okay. Karibu sana, Brian Peter.
Thank you.
I'm Milka Ndongo, first year computer science.
Okay, great.
I'm Jason Nyanjui, first year computer science.
Uh-huh.
Okay, I'm Stephen Gitonga, first year business management.
Oh, so most of you are doing computer science, yeah? Apart from Steve, you're doing business management. Karibuni sana. I think I will start with you. Remind me your name again, sorry.
I'm Jason.
Jason. Jason. Karibu sana, Jason. That morning, just briefly tell us what happened. Where were you? What exactly happened?
Okay, it started like just any other day. Tulikuwa tunaamka kwenda preps morning, wengine walikuwa wanaamka kwenda CU, and then all of a sudden we had gunshots from afar. It was away near the gate. And then my friends who we were with in the same room wakaamka wakaanza kusema, "Hey, did you hear those gunshots?" Wakasema, "Hey." So that's when tulianza ile kukimbia.
Kukimbia. Uh-huh.
And most in my room, most of the guys managed to run to the field or wakahepa. Me I was stranded. So nikashindwa, do I get chini ya bed ama nifanye nini? Alafu tena nikafikiria if maybe nikiingia chini ya bed watakaa na watanipata na watanishoot.
In your mind at this point, are you thinking these are terrorists or what is running through your mind?
Okay, in my mind, I didn't think at first walikuwa terrorists, because maybe I thought it's the KDF soldiers who come to guard our school. Maybe they were just shooting at some, maybe at thugs.
Walikuwa na thugs. Ehe.
So that's when nikienda kutoka kwa door ya room, that's when niliona two guys, and they were holding up their weapons, their guns and daggers. And they were shouting the Muslim prayer. Then they were saying, "We are the Al-Shabaab and we have come to finish all."
Walikuwa wanaongea Kiswahili ama ki?
Walikuwa wanaongea Kiswahili, like coast like or Tanzania.
Okay. Aha.
Then ndio one after wamaliza kusema hivyo, that's when now nikasema, sitarudi kwa room ndani juu umeniona.
So walikuwa kwa mlango.
Walikuwa, okay, they were kwa
This is
Downstairs, ground floor.
ground floor downstairs, lakini mimi nilikuwa first floor.
oh, ground floor. Ah, okay.
So that's when, yeah.
Ah, in the hostel. Okay.
So and that's when one of them pointed a gun at me venye aliniona, and he akashoot bullet moja ikanimiss.
Boss.
So then ndio sasa nikikimbia akashoot zingine tatu, he also missed. So ndio hapo hapo nikalala chini and I started crawling. So nika crawl nikapanda stairs mpaka kwa the last floor. And that's where sasa nilienda nikaingia kwa washrooms. So when I got in there, yani ile tu kuchanganyikiwa nikashindwa, do I get into the bathrooms ama choo?
Oh, yeah, the toilet.
Then I saw just directly into the nini, I saw, nikaona karoom fulani kanaekangwa brooms, buckets, nini nini. So that's why I got in. And hapo ndio niliingia nikajificha. Alafu ndio so I could still hear them shooting at people. So and people were pleading, "Why are you shooting us?" Then walikuwa wanasema tumekuja kuwaua, you are the ones paying for the mistake of the Jubilee government for sa walikuwa wanasema juu ile story KDF wali invade Somalia.
Somalia.
So we are the ones paying for the mistakes. So the gunshots continued for like 4 hours while I was still in there. So it's when one of the guys aliingia ndani kwa choo.
Wow. In the
I saw him coming.
Boss.
I saw him coming. And bado nilikuwa nimeshikilia hizo milango, nikadoa unaweza ona mtu ako nje lakini hawezi kuona because of how it's made, it's like some louvers like.
Ah, okay.
So ndio nilimwona akiingia. Alafu saa ndio so that's when I started saying my last prayers, because nilijua tu amenipata.
Ulijua umeisha.
But then I prayed to God.
Were there people in the washroom?
There was no one else in the washroom.
Okay.
So ndio alifika almost to where I was, akaeka gun chini. And then he loosened his magazine.
Yes.
Alafu saa ndio akaifix tena. Then he stood up, aka pause hapo like for like let's say 10 seconds. Alafu ndio akatoka. Immediately he went out. Ndio on the left side, yeah, left side there were nini rooms. Hapo ndipo alienda saa akaanza kuspray nini bullets at some people.
Bullets.
I think he killed someone because I heard someone shout. Yeah, so nikiwa hapo ndani niliambia Mungu yenyewe, God, kama huyu mtu hakuniona, natumaini hakuna mwingine ataniona, and if this is my day, it's my day.
Wow.
Yeah. So that's how close I came to death.
And
Yeah.
it was a few inches to you.
A few inches. In fact, nilikuwa nasema if I was like, in the Bible, there is this story of David and Saul.
Yes.
There's a time Saul was running after David to kill him.
To kill, yes.
To an extent, alienda venye David alijificha kwa cave, so Saul came up to where nani David was. And David cut Saul's nini cloak ya cloth.
True.
So nini ndio nilisemanga I came so close to death.
To death.
Na in fact ningetaka kufanya kitu like niue huyu mtu ningemuua. Yeah.
Wow. So today you look back and you give all the glory to God.
I give glory to God because I don't think it's something as in you say someone nilijisave. That was God. Yeah, it was God.
Yeah, it's God who saved you.
Yeah.
Wow. Heart-wrenching story right there. Let's talk to the lady. What is your ordeal? What is your experience?
Okay. It was so scary because that day, okay, in our room, there's a girl who goes usually, ye huenda CU.
We can use this, yes.
So that day, a friend of ours came, akamuuliza, "Eva, you're not going to church?" Eva was like, "Ah, leo niko na usingizi, I won't go." So sisi room yetu, yeye ndo hutuamsha akienda prayers. So sisi wote tukaendelea kulala. So all of a sudden, a girl came side ya girls kwa hostel, akaanza kuscream. So alipo scream, hasemi ni nini, ana scream tu. So tukatoka sisi wote haraka tu, venye ulikuwa kwa bed ukaamka, tukatoka. So tukaulizana nini nini nini, watu wakasema ni stima, 'cause we have never, for me myself, I've never had a gunshot, hiyo mlio.
Before, yeah.
So ni stima. So no one could akae abaki achomeke. So tukatoka nje via an exit. So tukiwa hapo, ukitokea hiyo exit ni pahali kwa hanging lines. So tukiwa hapo tunaulizana nini nini mna scream, you know girls, others are crying, wameshtuka, wengine hata mwingine ashaanguka. So nini nini nini, watu wanasema ni stima. So all of a sudden tukiwa hapo tukasikia mtu akisema, "Laleni chini." So when we heard that, nobody waited.
You all went down.
Like myself, tukahep, hatukulala, tulitoroka.
Oh, mkakimbia.
So nyuma ya hostel kuna kapanya route kadogo, lakini hata five people you are able to pass there.
Wow.
So tukapita tukafika field. So tukiwa field, 'cause Garissa is a flat land, wakitengeneza field wanatoa mchanga wanaweka side moja.
Ah.
So kwa pahali kamlima, so for us tunajua ni stima, so we are waiting for the building tuone ikiwa on fire.
On fire.
So as we are there, bado tu zinaendelea. So we are like, "Ai, hii stima, si wazime main switch." So all of a sudden tuko, mi kwanza pali nilikuwa ile gunshot hutoa moto niko, so tukasikia all of a sudden a loud voice. So kuangalia juu nikaona hiyo moto imekuja hadi hapo.
Moto.
I don't know how I changed my direction, I don't know, because I ran hadi field huko chini. So as we are there, tukasema, tukajua saa prove hiyo ni stima juu hiyo ni moto.
Moto. That's right.
So as we are there tukiulizana ni stima, some of us washahepa, wamekimbia field fence, washatoka. So around a group of 25 hapo, tukiwa hapo tukakaa field sasa tunasema, "Eh, hii ni stima." So boy mmoja akasuggest, "Hapana, hii si stima, hizi ni gunshot." Na since Garissa kuna kwanga na vituko, akasema, "Hapana, kulikuwa na mwizi alikuwa anatafutwa tao, so maybe ameingia shule, KDF are looking for nini. No one is hitting at ni Al-Shabaab." So as we are there tuna suggest, mi nikawambia basi kama ni mwizi anatafutwa, hakuna haja tukimbie, we run tujiumize, wacha wakimshika watatuambia the school is calm, we go back.
Okay.
So at that moment I think Al-Shabaab anatu observe pahali, 'cause alikuja, sijui ameona a group, so ameona hawa sasa nitawamaliza.
One of the guys. Oh.
So as we are there tukasikia tu gunshot zinakuja kabisa, so ni kufuatana tu kabisa, so ni kukimbia kukimbia, unalala flat, una crawl, una crawl.
Zikifuatana. Crawl.
Wengine girls are shouting, wanalia, tunawambia akisi mlale chini, wengine wataki kusikia. So na anakuja kabisa, zinakaribia. So tukaenda kwa field ya hockey, pia kuna kwanga kumewekwa mchanga, so tukaingia hapo hivyo kwa hiyo mlima, ni kucrawl hadi mwisho wa fence. Tulipofika hapo hiyo kona, kuna kwanga na mosque.
So walikuwa wanatoka prayers. Wakitoka tukawaambia, "Aki tusaidieni tutoke." So wanatuuliza ni nini mbaya? Others are laughing at us, wanaona ikiwa funny. Tukawaambia hapana, tumekutwa, tusaidieni.
Saidieni.
So mmoja wao akatuambia, "Okay, don't worry, tutawasaidia." So for us who know, wenye wanajua kupanda miti nini, some girls washaanza kupanda fence, wanaruka the other side. So you are scared, gunshot bado zinaendelea, although sisi aliachana na sisi after one tumeenda, tumedisappear.
Ah, akapursue wengine.
Juu haezi ng'ang'ana na sisi ache wengine watoroke, so akaachana na sisi, sisi tukaruka fence.
And that's how you were able to escape. Wow, we need to do this a bit faster. Utaniambia tu your experience, then we'll go to you and we'll say something briefly as we wind up.
Okay, my experience, I was able to see them early. Because kwenye nalala ni kwa dirisha.
Okay.
Na kwa dirisha nisikia hizo shots za kwanza kwa gate. But nikaamka, but siko sure ni shots. So nikaangalia nje, but nika assume so, cause ilinyamaza after the first shots kulitulia.
You can just...
Tukatulia, katulia kwa bed, but uko up. But unajua ile morning you're not that straight.
Yeah.
After the second time, I think they were shooting kwa classes, the guys who were in CU. From where I was, I could see the classes. So niliona nini zikiwa ka red, red, red as they were shooting.
The bullets, yeah.
You up, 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 and then you see the, cause ilikuwa usiku, unaona hizo ni kama moto, ni kama nini. Nikaruka kutoka kwa bed, nikaambia roommates nikubaya twende.
Tuende.
This is my roommate.
Oh.
Hata huyu analala chini yangu, sasa mimi ndio nilikuwa juu, nilikuwa naona nje.
Juu.
Huyo akasema fence mbio. Yaani tulitoka hiyo room, sijui venye tulifika kwa fence.
You went all the way.
Kwa fence. Na by the hostel imezungukwa na fence, then kuna fence nyingine sasa ya shule.
Na mkaruka fence. Ah.
Design tulipita hizo zote mbili, mimi sielewi. Tulifika tu field, ukiwa field unaona tu nini zinakam. Kwa sababu walikuwa wanatuma vitu fulani za red zinakam zikilight. After that unasikia shots zikiwafuata. So tulifika field, si tuka spray, watu walikuwa wanaenda side moja, si tukaenda side nyingine, the opposite side.
The opposite side.
Because tulijua if hawa ni Al-Shabaab, because ili to hit, because the previous day tulikuwa tuna discuss tu the same issue kwa field with this guy.
What happens in case this guy is coming?
Tukasema yeah, because tuko hiyo place, yeah.
Okay.
So it was a possibility though, because tulikuwa assured of a security.
Yes.
Tulikuwa tu sawa. But tulikuwa tumediscuss hiyo kitu before. Like, unaona zile tu story mnachapanga tu za kawaida.
Okay. So when you went to the fence, now you're able to escape.
Yeah, tukatumia mti. Tukaenda, so we were lucky because we saw them early.
Wow. I was God who saved you. Same experience?
Okay. Mimi kwanza kuna wale watu walikuwa CU walikuwa naomba pale. Yaani walikuja kwanza hao ndio walisaidia watu wenye walikuwa naomba. Because when those guys came, wale watu walikuwa CU wali raise their voice, yani design nyingine walikuwa naomba ni kama mbinguni na shu. Then wakawashoot, tukasikia twa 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 zile risasi.
Nashuka. Wow. So walishoot watu walikuwa CU wote.
Wote wote wenye walikuwa naomba.
Amazing grace.
Then kwa room yetu si wote tuko room moja. At least nilikuwa nimeenda training ya cadet ilinisaidia, unaona. Sasa hiyo at least ilinisaidia. Sasa tukasema, nikaambia guys take cover. Nikamwambia wapi tutafanya hivi. Unajua tulikuwa tuna load mbio. Tukamwambia field. Lakini sasa kabla ufike ile field kuna zile njia unapitia. Kwa after hostel kuna fence. Ile fence yani wasichana kwanza juu walikuwa wameona panya route yenye wanaweza pitia. Walikuja wote base moja. They were shouting yani ile serious, nawaambia tulieni, tulieni tusionekane. Na unajua madem venye wako bana. Then after tumevuka ile fence kuna the flyers zenye unasikia huyu mwenzangu akisema zinawaka, ni za kuangalia penye tuko.
There was panic.
Then all the guys were running on the same direction. Then nikamwambia B, this is dangerous cause if ni Al-Shabaab, cause I had feeling nilikuwa najua siku moja watakam. Na ni kitu tulikuwa tumediscuss tukiwa na grao. Nikamwambia manzee hasa wakakam tunaweza penya wapi, cause the fence ile inazunguka shule ni noma, ni ile ya blades. Ukituangalia saa wengine miguu huku, hata mkono ukiangalia imekatakatwa ile siri.
Imekatakatwa.
Saa ile mti tulikuwa tumesema in times of danger, in case yani kai happen, tutaitumia mti fulani.
Mtajump.
Lakini unajua saa juu ile tension unaenda kama umehata ile mti.
Thank you. Thank you for that. I think I'll come back to you. Are there any friends very good of you? I mean, your very good friends that you lost?
Yeah, personally I lost some close friends. Hata kama hatukuwa close sana, we used to share a lot, and it's so painful and traumatizing.
A lot. Okay.
So that you lost such friends. It's so painful. Yeah.
Today as you look back and do you see that God gave you an opportunity to be alive, what do you think?
Okay.
Uliona hizo vitu zote mpaka huyo chali akakuja. What goes through your mind remembering that God gave you that opportunity to be alive?
Okay, what crosses my mind is that God loves me. And he loves me so much 'cause me hata sikuumia sana. Ni mwiba tu nilitolewa kwa miguu juu ya hiyo kuruka. So I just see like nika alikuja akanibeba yani he loves me. That's what I can say. God loves me wherever. Ananipenda tu sana.
Anakupenda sana. Amen. We are taking a break. We'll be coming back with these guys. We are celebrating life. Even as we continue celebrating life, we continue just mourning, because the Bible says we mourn with those who are mourning, we celebrate with those who are celebrating. So we continue mourning with those who are mourning and pray that the Lord will give them comfort at this time of need as they desire the peace from God. So we'll be coming back in a short while. Don't go away.